Hii ni serikali yetu, hatutoki, tunang'ang'ana hapa. Najua tumeongezeka, kina Oparanya wamekuja, wamekaribishwa, lakini hatutoki, hatuwezi waondokea, tutang'ang'ana tukiwa hapa ndani, kwa sababu hii ni serikali yetu. Na hapo ndio.
Wakenya, 2027 is around the corner and politics is getting more and more interesting, my people, and more worse, my people. Now, as we all know, Oburu Odinga, that is the party leader of ODM party, once claimed that in order to support Mr. Excellency William Samoei Ruto in 2027, lazima ODM waweze kupatiwa the running mate seat, my people. Yaani, mtu mmoja atolewa pale kwa ODM aweze kuwa the running mate, my people, wa Mr. Excellency William Samoei Ruto kama atachaguliwa tena pale 2027, my people. And so those words zimeweza kushtua Wakenya wengi, na pia the Mount Kenya region, my people, because kuko na the current deputy president na ambaye ni Kithure Kindiki, my people, na tunashindwa kwani 2027 Kithure Kindiki ataweza kutolewa, my people. Kwa sababu gani, my people? This is not the first time ama not the second time tumesikia Oburu Odinga akisema hivi, my people. Before we continue, let's check this video, subscribe and also hit the notification button, my people.
Not going to look for less. Lakini Deputy President, usifikirie ya kwamba tunataka kiti yako, tunataka kukufukuza. Please, you are our friend, but as we negotiate, we are going to negotiate what our people deserve. We are going to negotiate what our party deserves. Our party is not a Jaluo party. It is a party for the whole of Kenya. And therefore, we are going to negotiate fairly. We don't want tribal parties. Hatutaki tribalists kuongeza nchi yetu. So we are going to negotiate and we are not going to take anybody's share. We are only going to make sure that everybody gets their fair share in the national cake.
So, yesterday, the current deputy president, that is Kithure Kindiki, aliweza kudeliver a message to those to the politicians au walinda tumbo, my people, wenye wanasema ati yo 2027 lazima watachaguliwa kama running mate, my people. And if you can remember very well, tumeweza kusikia maleaders wengi wakisema ati yo 2027 ni wao watakuwa the running mate of Mr. Excellency William Samoei Ruto. Tumesikia Oburu Odinga akisema ODM wapewe, tumesikia Gladys Wanga akisema pale kwa ODM ni hatapewa, my people. Tumesikia huyu Joho akisema pia kwanza Joho, my people, gari zake zote hapo hivyo kwa number plate zimeweza kuandikwa 2027 running mate, my people. Tumeweza kusikia pia Wetangula akienda pale kwa Waluhya anadanganya Waluhya that uweze kusupport Mr. Excellency William Samoei Ruto, eti yo ndivyo akitoka muweze kuachiwa that seat, my people. Lakini Kenyans, do you really think that hao watu wote wako the correct, my people? Kwa sababu gani? According to my opinion na according to vile mimi najua Mr. Excellency William Samoei Ruto atafanya, maybe sasa aweze kuchanganyishwa na wale maadvisor wake, my people. Mr. Excellency William Samoei Ruto saa hii anajua that Mount Kenya region ni wao walimfanya kuwe the president, my people, pale in 2022, my people. And if you can remember very well, my people, percentage ile kubwa ya voters wenye walichagua Mr. Excellency William Samoei Ruto waliweza kutoka pale upande wa Mount Kenya region, na hiyo wakati Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa na support Raila Amolo Odinga, na huyu Gachagua ni yeye alikuwa na support Ruto, and so watu wa Mount Kenya region waliweza kusupport Rigathi Gachagua kwa sababu anaungana mkono na huyu His Excellency William Samoei Ruto, na pia wakaweza kupunish Uhuru Muigai Kenyatta kwa sababu alikuwa anasema Uhuru Muigai Kenyatta ameweza kusaliti William Samoei Ruto, amefanya nini, my people. And so the people of Mount Kenya, kwa sababu hawapendangi betrayal, wakaamua wachague Mr. Excellency William Samoei Ruto in 2022 at least waweze kupunish Uhuru Muigai Kenyatta, my people. Na saa hii wa Kenya tunasikia vile ma leaders pale wakisema ndio sijui wa Kikuyu tribal, mara wa Kikuyu ni hyenas, na hakuna hatua yoyote ambayo inachukuliwa, my people. And so before we continue, hata before tutoke kwa the topic of the story, my people, let's check this video tusikie vile Kithure Kindiki alikuwa anaambia hao ma politicians wengine wenye wanataka kuwatio the running mate seat, wenye wanataka kuchukua that running mate seat, my people, in 2027. Mambo imechemka na very soon tutaweza kujua ukweli, my people, lakini 2027 sioni kama Kithure Kindiki atakuwa the running mate, my people, tena. Vile ameanza kuongea, sioni kama atachaguliwa tena na Mr. Excellency William Samoei Ruto, my people. Let's check this video in order muweze kuniambia hapo hivyo kwa comment section, au sio?
Hii ni serikali yetu, hatutoki, tunang'ang'ana hapa. Najua tumeongezeka, kina Oparanya wamekuja, wamekaribishwa, lakini hatutoki, hatuwezi waondokea. Tutang'ang'ana tukiwa hapa ndani, kwa sababu hii ni serikali yetu. Na hapo ndio tulisema, wiko ndugu wengine wetu walikuwa wanasema tuondoke, mimi nikakataa. Nikasema hatuwezi, because you don't build a house, complete it, furnish it, and then you abandon it, alafu unaenda kuishi msituni. Wewe unajenga nyumba, unaweka plaster, unaweka sofa set, unaweka TV, alafu badala ya kuenjoy unawacha, unaondoka, unaenda kuishi msituni. Mimi siwezi kufanya hiyo kitu.
Yeah, and so according to my opinion, my people, the biggest mistake Mr. Excellency William Samoei Ruto aliweza kufanya is kuimpeach Rigathi Gachagua, my people. Kwa sababu gani, my people, nasema hivi? Saa hii the peoples of Mount Kenya wameweza yani hawezi mchagua tena. Saa hii wameweza kumchukia kabisa, and vile ambavyo ama yeah, and so Kenyans, according to my opinion, Mr. Excellency William Samoei Ruto alikosea sana in 2024 kuweza kuimpeach this guy so called Rigathi Gachagua, my people. Kwa sababu gani? Rigathi Gachagua alikuwa ana represent the entire Mount Kenya region, my people, lakini yeye eti akaweza kumimpeach ni nini, ati akachagua Kithure Kindiki. Kumbuka Wakenya hawakuweza kuchagua Kithure Kindiki in 2022, waliweza kuchagua Mr. Excellency William Samoei Ruto na wakachagua Rigathi Gachagua, my people. Na the peoples of Mount Kenya walikuwa wamefurahia sana kwa sababu ya kuchaguliwa Mr. Excellency William Samoei Ruto, lakini akakuja akabetray nini nini, akaimpeach Rigathi Gachagua, and so sahi tunasikia Mount Kenya region wote ni one term. Tuliweza kuona pale Ol Kalou Mr. Excellency William Samoei Ruto aliweza kupata only 5000 total votes. Nasema ni Ruto kwa sababu UDA ni yake, my people, and the one term movement wakaweza kupata 35,000 total votes, my people. And so kama we ni analyst of politics unaweza jua tu vizuri Mount Kenya region hiyo ishaenda. Saa hii hadi Mr. Excellency William Samoei Ruto ajaribu kurudisha Mount Kenya region, ati kuwapatia pesa, kuwapatia bribes, sasa hawezi rudi kwa line, my people. Maybe ufanye kazi alafu tena ukuje uongeleshe wananchi usikie wanataka nini. Alafu hizi mavisanga tunasikia mara o magoons wamefanya hivi, mara o umetuma CS fulani ati ametusi Wakikuyu, mara o tunasikia ukisema ati Wakikuyu ni tribal. Hizo vitu ndo zitafanya Wakikuyu waweze kukasirika kabisa, my people. Kwa sababu gani? Huyu mtu Mr. Excellency William Samoei Ruto akichaguliwa, si ati Wakikuyu, si ati Mr. Excellency William Samoei Ruto anakuanga ati Mkikuyu, venye huyu Ruto anasemanga Wakikuyu ni tribal, ati yo wanajipenda sana, my people. Wakichagua Ruto hawakuwa wanajua kama ati hawakuwa wanataka kujua kama yeye ni Mkikuyu ama yeye ni Mkamba ama yeye ni Mjaluo ama yeye ni nini, my people. Wao walichagua tu Mr. Excellency William Samoei Ruto, lakini after kupita sasa anaanza kusema ati yo sijui ni matribal, ati yo wanajipenda sana, ati yo wanafanya nini, my people, na ni wewe umeweza kufanya hizi vitu ziende hivi, my people. And so Kenyans, mambo hivyo ndivyo kuko. 2027 is around the corner. At least watu wengine waweze Kufunzwa na ulimwengu. Waliweza kuomba vizuri na Rigathi Gachagua, you cannot rent a, you cannot buy a Kikuyu, maybe uweze kuwa rent, you can rent a Kikuyu but you cannot buy a Kikuyu. That's why hivyo ndivyo tu waliweza kuambiwa, my people, na that's why unaona pale Paul Kalau mambo yaliweza kuchemka vizuri, my people. And so wenyewe wanasema eti yo Mount Kenya region iweze kugawanywa ati Mount Kenya region West na Mount Kenya region East, my people. Wewe nikuulize, ushaisikia Nyanza kukisemekana ati Nyanza kuweze kugawanyishwa ati Nyanza North na Nyanza South ama Nyanza East na Nyanza West, my people? This mambo ya kusema ati Mount Kenya region iweze kugawanyishwa, hii ni mambo ya public, ya personal interest. CS Ruku ni anataka tu kupata hizo biashara na Mr. Excellency William Samoei Ruto in order aweze kupatiwa the CS job, my people, lakini sisi kama Wakenya hatuwezi itikia. Subscribe, hit the notification button, like this video and also leave opinion under the comment section below. Tupatane next time, au sio? Yeah.